Ikitoa leseni za biashara kupitia njia ya mtandao, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali kwa wateja katika kutumia mtandao huo kuomba leseni zao. Changamoto wanazozipata ni pamoja na utumiaji wa vishoka ambao inapelekea kupatikana kwa leseni fake, lakini pia vishoka hao kutumia akaunti ambazo sio za wateja, lakini pia wateja kupelekewa malipo ambayo sio sawasawa na leseni walizoziomba. Ili kuepukana na changamoto hizo, tunamshauri mteja wetu anapotaka kufanya maombi ya leseni za biashara atumie akaunti yake yenye taarifa ambazo ni za kwake, yani email alotumia ya kwake na password. Aweze kufanya malipo mwenyewe baada ya kuletewa taarifa za malipo, yani invoice. Pia mteja anaweza kuhakiki leseni hiyo ikiwa imetoka kwa kuskani alama ya siri ya leseni hiyo ambayo ni QR code kwa kutumia simu ya mkononi ambayo ina application ya QR code scanner. Leseni inayotolewa kwa njia ya mfumo ina alama za ulinzi za siri ambazo zimefichwa kwenye sehemu ya QR code au misimbo ya QR. Unapokuwa na application ya QR code scanner kwenye simu yako, unaweza kuskani alama hizo na kuletewa taarifa za leseni hiyo. Taarifa hizo ni mamlaka ya utoaji wa leseni, namba ya leseni hiyo, anwani za leseni hiyo, aina ya biashara iliyopo kwenye leseni hiyo, lakini pia aliyeitoa leseni hiyo. Pia taarifa hizo zinajumuisha tarehe ya kuanza na tarehe ya kuisha ya leseni hiyo. Ili kuepuka kutapeliwa au kupatiwa leseni fake, tunashauri wateja ambao wamesaidiwa kufanya maombi ya leseni na mawakala au watu waliowaajiri kuhakikisha wanafanya malipo wenyewe baada ya kupatiwa taarifa za malipo, yani invoice, ambayo ina ada na namba ya malipo ya serikali, yani control number. Lakini pia kama anapata wasiwasi, tunamshauri kuwasiliana na simu yetu ya sehemu ya leseni za biashara, simu namba 0735 332 000. Pia tunatoa rai kwa wale ambao wana akaunti za kufanya maombi ya leseni kutunza taarifa za akaunti zao, yani email na neno la siri, kwa ajili ya matumizi ya kipindi kijacho, kwa sababu leseni inatolewa kwa njia ya mfumo, uhuishaji wake ni kupitia leseni hiyo kwenye mwaka unaofuata kwa kupitia akaunti ile ile iliyoomba leseni awali.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.